Na bunge limeibua wasiwasi kutokana na ongezeko la madeni ya kampuni za usambazaji maji kote nchini ambayo yanadaiwa na wadhamini kupitia mikopo iliyokosa kulipwa. Kamati ya Mazingira na Mali Asili ya Bunge la Kitaifa imesema kampuni hizo hazilipi mikopo yao, hali inayosababisha mizozo kati ya serikali na wadhamini. Kulingana na mwenyekiti wa kamati hiyo Kareke Mbiuki, tatizo hilo linasababishwa na mapengo kwenye sheria ya maji ya mwaka 2016.
Serikali inakabiliwa na tatizo la madeni yanayodaiwa na wadhamini wa miradi ya maji kote nchini. Kulingana na kamati ya mazingira na mali asili ya Bunge la Kitaifa, kampuni za maji zinachukua fursa ya pengo la kisheria kukosa kuwasilisha mawasilisho ya pesa zao katika Wizara ya Fedha ili kufanikisha malipo ya mikopo hiyo.
Once this project are done, this water is sold or it is channeled through the water companies. So it is the responsibility of the water company now to, when they charge the consumers, to limit this money to the National Treasury so that these loans can be paid. Okay? But unfortunately, there are serious gaps. Some of these water companies, they collect the money, but yet they don't limit to the National Treasury.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Kareke Mbiuki ametahadharisha kuwa hali ya kukosa kulipa madeni hayo huenda ikaharibu uhusiano kati ya wadhamini hao na serikali. Wasiwasi pia umeibuliwa kuhusu usimamizi duni wa miradi ya maji iliyohamishwa kutoka serikali ya kitaifa hadi serikali za kaunti.
When it comes now to maintenance of those infrastructure, these water companies cannot even be able to do that.
The projects that we implement, when we transfer them, sometimes things happen. There's no sustainability or they stall.
Mbiuki pia amesema sheria ya sasa haijabainisha majukumu ya kila upande.
So there is some gaps within the law which really need to be sealed to ensure there is seamless working together between the national government and the county government, various water agencies and water companies.
We want to review and see what should we do so that there's sustainability, because most of these projects are to benefit the wananchi.
Asasi husika sasa zinatafakari kuhusu kurekebisha sheria ya maji ya mwaka 2016 ili kubainisha mapengo makubwa ya kisheria na kurekebisha sheria hiyo ipasavyo. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.